Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Naitwa Fatma Fredrick Kidis, ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na pia ni balozi wa amani duniani kwa tiketi ya wanawake duniani, na nimesimama hapa kuwakilisha wanawake. Kwanza kabisa nasema kwa sauti ya nguvu, wanawake tunaweza. Mpaka wanaume leo kutokeza kuja hapa ni kwa sababu ya mwanamke. Naona halina kipingo. Mama Samia. Mama Samia baada ya kufanya tour imekuwa kitu kikubwa mno. Nchi za jirani, nchi za nje wanataka kuja kuona nini kilichoko Tanzania. Kwa nini mwanamke atoke advertise nchi yake? Kwa hiyo kwanza kabisa sina budi ya kumshukuru mama yetu Mama Samia kwa kitendo alichokifanya. Hakuna toka tumepata uhuru kuona kitu kama hicho. Mama Samia oe. Tukubali Mama Samia oe. Mama Samia anaweza, anaweza tena. Hata 10, sio mitano, hata ikiwezekana 10 au maisha. Inaweza tu kwa sababu mwanamke palipo maendeleo lazima angalia mwanamke yupo. Hakuna mwanaume mwenye maendeleo ambaye hatumii mwanamke. Nahisi wanaume wanajua basi tu, lakini sasa mwanamke kawa mbele, nadhani itakuwa mara mbili ya vile ambavyo angekuwa nyuma ya mwanamke. Mwanamke tunaweza. Na katika kuishi usiseme oh, mimi sina hela ya kwenda mbugani, sina. Lazima katika maisha lazima ujue kuishi. Kuishi ni mojawapo ya kubadilisha mazingira. Kuna chakula cha mdomo, kuna chakula cha macho, kuna chakula cha masikio. Mimi nilivyokuja leo nasikia masikio ya ndege wanavolia, ni chakula nimeshakipa masikio chakula. Harufu ya mimea mizuri, pua yangu imeshapata chakula. Macho nitaona wanyama wa tofauti. Sio kila siku unakaa kwenye magari tu unaona binadamu tu, lakini tunapozunguka tunawapa kila kiungo kinataka chakula. Na chakula chenyewe ndio hivi tulichokifanya leo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo nawasihi wanawake wenzangu, msione hii yani nitapoteza pesa sijui nini, lakini hii ni kuipa afya. Kuna kuishi na kuishi. Umeona? Sasa kuishi ndio huku unaenda unafata nyayo za mwanamke mwenzenu aliyoyafanya. Kwa kweli nampa hongera sana Mama Samia. Kitu kingine nilichokigundua miaka ya nyuma, mimi nilienda nje. Huwezi amini, wenzetu majirani walikuwa wanasema hizi mbuga ni zao. Hata mlima Kilimanjaro ukisikia kule unaenda kubishana na watu wa nje, unasema huko Tanzania, wanakwambia hapana, huko Kenya. Lakini sisi wa Tanzania tumebarikiwa. Sisi ni wa kwetu, lakini wenzetu wana advertise. Lakini toka mama alivyo advertise mwaka huu nimeenda, kila mtu anajua mlima Kilimanjaro uko Tanzania. Mbuga za wanyama ziko Tanzania. Kwa hiyo tumshukuru, kitendo alichokitenda sio cha kawaida, na akitatokea tena. Kwa hiyo tunampa sapoti sisi kama Amani Maridhiano, tunampa sapoti sana. Changamoto kwa kweli nasema alhamdulillah, ni kuridhika na yao unayoyasikia na kuyakubali, kwa sababu popote unapokuwa uko una cheo ama una kitu lazima utayapata. Hata Mama Samia anayapata, lakini nayaona ni ya kawaida. Lazima upate changamoto ili upige hatua mbele. Huwezi kupiga hatua mbele kama hauna changamoto, na unapopata changamoto ujue una kitu ambacho kinawasaidia jamii.
Je, na mpaka sasa wanaJMAT wageni wanazidi kujiunga kwenye jumuiya hii?
Nikikwambia sina haja ya kujisifu. Nadhani hata we mwandishi unaona JMAT imekuwa ni lidude kubwa ambalo sasa hivi linasifika. Kwa hiyo haina haja, vitendo vinaonyesha JMAT ni lidude kubwa, na wengine wote wanaona bila JMAT hawana raha Tanzania.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.